Alikiba sio mtu wa kujipendekeza, hiyo halina ubishi. Alikiba sio mtu wa kujipendekeza, hiyo halina ubishi.
Yani kitu kama unavyoona bulldozer yani.
Mi ndo kamanda, mi ndo kamanda.
Who are you? Funga mdomo wako.
Harmonize hamna kitu.
Tembo.
Hamna kitu kabisa hata kama ni nini.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Ukicheka na nyani utavuna mabua na sio mazao. Sijaja kucheka wanaojichekesha na tema na nao. Sahi wanabweka hawa mafarasi shinda ni nao. Wachawi walikunja kabana wakapotea wao. Kufua najuaga ni mnoma freestyle balo. Hawachawi wanajuaga kangwea sio size yao. Chap chap na kukawiza ama zangu ama zao. Chap chap na maliza frame yangu sio yao. Nimezaliwa sikopea wala wala sina spare. Mnaongea don't care, msijaribu compare. Swagi siwezi kupotea wala siwezi kuotea. Kimziki wenga amepotea, Kakisiwa amepotea, Kakisiwa amepotea. Na hii track sijatea, wana wana kusifia. Sometime napondewa na hama wake sio poa, wana snitch so fair. Watoto kiu mtawajua, uongo mbeu utapa. Ah, sinajua.
Bwana, mambo ni moto.
Yeah, moto.
King, king, king.
King Music Chamba Boy.
Bwana, one love.
Kuna vitu vingi vya kufanya na tutazidi kuwaonyesha kwamba si mziki tunauweza, kwa sababu King Kiba ni msanii mmoja mkubwa sana Tanzania, na sidhani kama kuna mtu ambaye hawezi amjui King Kiba. Alikiba ni msanii mkubwa sana Tanzania.
Lakini wale vijana waliondoka pale kwa Alikiba, Kiri na Chidi, na wewe umeingia pale kwa Alikiba, inakuwaje hii?
Kwa hii labda wana utofauti kutokana na kazi zao wanazozifanya. Umeona wale waliondoka, kwamba sisaini wasanii wengine, Alikiba atasaini wasanii wengine pamoja na mimi kashani saini. Ya, na tutazidi kuwaonyesha kama sisi muziki tunauweza. Ya, wao kama wameondoka waache waondoke. Sisi tutaziba pengo zao zile. Tutafanya vizuri zaidi yao. Si muziki tunaoweza. Yeah.
Maneno yalikuwa mengi sana kwamba mwanamuziki Alikiba hana maisha, hana pesa. Mwanamuziki Alikiba hana pesa za kuwalipa wala kuwawezesha wakina Kiri na Chidi. Wewe unavyomuona mwanamuziki Alikiba, ni kweli hana pesa kama maneno yanavyosemekana mitandaoni?
Kusema Alikiba hana pesa, uongo. Alikiba ana pesa nyingi sana. Sema ni mtu ambaye hapendi kujionyesha vitu vyake, yuko siri sana. Yeah. Alikiba yuko na pesa nyingi sana. Yeah, man.
Kwa haraka haraka nadhani kwa nini mwanamuziki Alikiba hapendi kuonesha mafanikio yake hadharani kama mwanamuziki Diamondplatnumz?
Kwanza hapendi sifa. Hilo tunalijua Tanzania.
Alikiba hapendi sifa.
Hapendi sifa. Na unajua ukishaamua kujitangaza na kuwa unajionyesha wewe ni mtu, umeshakuwa mtu wa sifa. Yeah. Lakini Alikiba ana pesa. Na tena Alikiba ana hela.
Alikiba
Sio hela, pesa, pesa mingi anayo Alikiba.
Maneno yamekuwa mengi sana kwamba mwanamuziki Alikiba sasa hivi amepotea kabisa kwenye game kwa sababu ukimya umekuwa mkubwa sana.
Ya, Alikiba hajapotea kwenye game na hilo nakataa kusema kwamba Alikiba ametoka kwenye game, hapana. Alikiba amejipanga vilivyo na ana ngoma nyingi, itakuwa back to back. Ya, kutoa ngoma.
Ya, Alikiba hajazidiwa na Harmonize Konde Boy kweli?
Yule hawezi kuzidiwa na watoto wadogo. Wale ni watoto wadogo kwa sababu wao wameanza mziki, wanamsikiliza Alikiba. Yeah.
Wanataka kuniambia kwamba mwanamuziki Alikiba hajazidiwa na Harmonize Konde Boy, kijana kutoka Tandahimba?
Hajazidiwa kabisa kwa chochote kile, kwa sababu unajua wale wanaenda na trendi, au sio? Na kikikiki. Sasa hizo kikikiki Alikiba hana. Alikiba anafanya mziki wa akili. Alikiba kitoa ngoma unaona huyu, hii kweli ngoma. Unaona? Sio uongo uongo. Wewe mwenyewe hata ukisikiliza ngoma zake, ukisikiliza maneno anayotamka Alikiba, ukasikiliza na maneno ambayo ya Konde Boy, tofauti. Alikiba anaujua mziki, acha. Alikiba anajua mziki.
Mzee wa Kariakoo, mzee wa Cinderella.
Mzee wa Cinderella, yeah, anajua mziki sana.
Lakini ukiangalia kwa
Bali, yeah.
haraka haraka Alikiba wa Cinderella ndio Alikiba wa sasa tulionaye sasa hivi.
Alikiba wa Cinderella Tunajua jinsi ya kufanya mziki, jinsi mziki unavyoenda. Alikiba sijui kusikia ana amepata kiki fulani, sijui anafanya yuko na dem fulani sasa hivi, yuko sehemu fulani, yuko sehemu fulani, like, mara yuko na nini, tunaona kama akina Konde Boy mambo yao wanayofanya kama hivi sasa. Umeona? Mambo yanayoendelea mtandaoni ni makubwa sana kuhusu Konde Boy. Konde Boy anaenda na kiki.
Konde Boy anaenda na kiki.
Yule ni msanii kiki. Alikiba sio msanii kiki.
Alikiba sio mtu wa kiki.
Sio mtu wa kiki.
Kwa nini?
Hamna. Hizo kwanza Alikiba ana hela. Ndio kuzungumza na hela na muziki anafanya anavyotaka yeye. Anaweza kusema bana mwaka huu ndatoa ngoma moja. Mwaka mwingine atoa ngoma moja. Mwaka mwingine ndio yuko hivyo Alikiba. Sio kwamba anatoa ngoma kwamba mimi na njaa lazima nitoe ngoma kila siku, hapana. Alikiba sio msanii wa hivyo. Inatakiwa dunia pia itambue. Watanzania wenzangu watambue kwamba Alikiba ni msanii mkubwa. Wote wanajua. Alikiba anafanya vizuri. Sio ile nyimbo unaweza kuplay kuwa uko na familia una play nyimbo ya Alikiba ukaplay na nyimbo ya Harmonize. Ya Alikiba itaangaliwa kuliko ya Harmonize. Kwa sababu ile ya Alikiba ina maadili mazuri. Ya Harmonize ukuta ametukana. Sasa ile kwa watoto na video zao zile hawezi kuangalia. Yeah.
Ukiangalia kwa haraka haraka unaambiwa kwamba mziki wa sasa unaopendwa na vijana ni mziki wa mapenzi. Zile nyimbo za mapenzi ndio vijana mnataka hizo.
Zipo nyimbo za mapenzi na pia zipo nyimbo zingine wanazozipenda. Sio kwamba nyimbo za mapenzi ndio zinapendwa tu daily. Zimeshaimbwa sana, tumeshachoka, tunataka tuone mabadiliko. Sasa wanaoleta mabadiliko ambao ni sisi wasanii. Tunataka kuleta mabadiliko kwenye King Music. Ndio mtasikia miziki yetu. Hatutosifia mapenzi sana. Yani sisi tutakuwa tunafanya mziki fulani. Maana ukisema mtu fulani kaimba mapenzi, huyu kaimba mapenzi, huyu kaimba mapenzi. Sasa watu wanaona wanasikiliza nyimbo zile zile, ni zile zile. Natakiwa tubadilike wasanii. Tutafute idea, umeona kitu fulani, yani hivyo tu. Yeah.
Wasanii wa Diamondplatnumz wana walinzi, ila wasanii wa Alikiba hawana walinzi. Unadhani kwa nini?
Ndo zile sifa ambazo tunazisema, kwa sababu unaweza ukasema mimi na hela umefanya nini Bongo? Mimi na hela umetengeneza nini? Watu wakaona bana huyu mtu kafika sehemu fulani, kafanya hivi, kafanya hivi, ana hela. Lakini yeye anatengeneza kitu cha kumlinda yeye, na maana kuwa yule hela hana. Kwani utembee na mabodyguard? Kwani wale mabodyguard hawezi kufa? Wanakufa mabodyguard. Na akabakia we mwenyewe na wao sasa walioua mabodyguard.
Kitendo cha Alikiba kutokuwa na walinzi. Alikiba ni msanii mkubwa lakini hana walinzi. Hana mabouncer, hana mabodyguard.
Yule kwanza anajiamini. Cha kwanza Alikiba anajiamini kwa lolote na hawezi kutembea na mabodyguard sehemu yoyote. Hata ukimuona kwenye interview zake, hata show zake, huwezi kumkuta na mabodyguard kwa sababu Alikiba anajiamini anachokifanya, wala hana ubaya na mtu. Ukiona mtu anatembea na bodyguard, basi huwa ana ubaya na mtu. Unaweza ukastuka bana, huyu bana, huyu mbona vipi, huyu vipi? Unajua tena. Ikawa hivyo. Yeah, man.
Msanii mkubwa huna walinzi, huna mabouncer, huna mabouncer.
Mbona wasanii kibao wapo hawana walinzi? Tena wakubwa hata huko Marekani, wapi Ulaya, wote wapo hawana walinzi. Umeona? Kwa mfano, msanii gani ambaye hana walinzi? Unaweza kumuona Lil Wayne hajawahi kutembea na walinzi, nani Drake, ushawahi kuona na mabodyguard? Drake ushawahi kumuona na mabodyguard?
Hana.
Ni msanii mkubwa Marekani na wote wamejua amevunja rekodi kibao ya Drake, lakini hajawahi kutembea na mabodyguard.
Drake hajawahi kuwa na bodyguard.
Hajawahi kuwa na mabodyguard.
Chris Brown
Chris Brown hana bodyguard. Yeah.
na msanii mkubwa huyo.
Ni msanii mkubwa. Sasa unaweza kuangalia Alikiba kwamba anaishi maisha gani. Alikiba anaishi maisha na watu. Tena Alikiba unaweza kuwa ni mtu wa kawaida tu kaongea naye fresh na akakuelewa. Yeah. Ila sio mtu wa mitandaoni, maana Alikiba umemkuta ametoka na dem fulani, yule ni msiri. Hawezi kuanika siri zake katika dunia. Yeah. Alikiba ndo nachomsifu, ndo hicho cha kwanza.
Unadhani kwa nini mtu akisaidiwa anasahau?
Kwa sababu analizika na kile alichokipata. Ya, na kishalizika Kile alichokipata ndo huwa ngumu sasa. Na inapokuwa ngumu, wewe unaharibu pale ulipo, afu unaanza kuhangaika. Ndio maana nakwambia kutafuta kazi, kuacha kazi na kutafuta kazi ni tofauti. Yeah, inatakiwa upate kazi bado una kazi. Yeah, ndo unaweza kuacha ile kazi nyingine, ndo inavyokuwa. Yeah.
Kitu gani ambacho Alikiba alikikubali kutoka kwako?
Uimbaji wangu. Yeah.
Tupe kionjo mwanangu.
Imba. Tunaishi bongo kama tuko obey. Hatuna kitu ila tuko okay. Misipendagi watu ongo I say. Napenda maniga na pambana all day. Life too short, angalie siku cost. Kupenda penda vya watu utapigwa madochi. Spende free boats, penda cool throat. Kazana, pambano miliki manot. Watu wamechafuka wana roho za kimamba. Kija sijepupa mana bongo sa kishamba. Bongo iko super iru sound na kaba. Kuhusu kunyuka sindo tunanyuka pamba.
Yeah man.
Yeah.
Mzee.
Mchizi wa Karume.
Mchizi mwenyewe, mchizi mwenyewe, mchizi mwenyewe.
Ndo mimi shamba boy, shamba boy.
Maunya Shamba boy.
Yeah.
Kijana umepata shavu kubwa sana.
Amen man.
Hongera sana.
Shukuru Mungu, nashukuru Mungu.
Mashavu kama haya au mamadiri kama haya wanapataga vijana wachache sana, na vijana ambao wenye nidhamu.
Yeah, najua. Na namshukuru King Kiba kwa kunifikisha sehemu hiyo, na natamani niwe msanii mkubwa Bongo pia. Unaelewa eh? Unajua haya maisha tunapita. Ukishajua unapita, kwa hiyo ishi na wema na watu, ishi vizuri na watu ili upate mema. Yeah.
King Music ndio lebo ambayo kidogo inatikisa bongo.
Yeah, King Music. Yeah. King Music inatikisa Bongo, iko vizuri. Ukitoa mziki mzuri na ile ina quality music iko vizuri. Yeah, siongei uongo, sikiliza music mnazotoa Kiba. Mziki iko vizuri. Yeah, simsifii uongo, mimi ni mkweli. Yeah, man.
Kuna jamaa alicomment kwenye ukurasa wa Instagram wa Alikiba kwamba mwanamuziki Alikiba anafanya video za bei rahisi sana, ndio maana video zake hazipendwi.
Hapana, Alikiba ukiangalia kama Dodo, fuatilia Dodo, ile sio video ya bei rahisi. Ukifuatilia Dodo vizuri, ukaisikiliza vizuri, ukaichambua, Dodo iko vizuri. Yeah. Mpaka ambao hawampendi wenyewe wanaisikiliza ile nyimbo ile. Wote ambao hawampendi Alikiba, ile nyimbo wanasikiliza. Haya, unaweza kuplay mbele ya wazazi ile nyimbo iko vizuri. Angalia nyimbo za wasanii wengine. Huwezi kwa play sasa hivi kwa wakati huu. Wanaendana, wanasema kwamba tunaendana na wakati. Wacha endane na wakati. Sisi tunafanya music, tunaelimisha jamii, ndio kinachotakiwa. Tufanye mabadiliko. Lakini sio kutukana tukana tu. Huo sio muziki. Hiyo taarabu sasa.
Muziki ya matusi.
Leo muziki wa matusi.
Wanaoimba nyimbo za matusi unawaambiaje?
Hakuna wanachokielimisha chochote. Kwa sababu mtoto mdogo unamfundisha nini? Anakuwa na kusikiliza. Kaka yangu amefanya nini kwenye game? Hawezi akapata chochote kwenye akili, na yeye atakuwa anatukana hata wazee wake, wazazi. Yeah. Ndo ile ya kusema kwamba wewe umenizaa na mimi ningekuwa umri wako ningekuzaa. Unamwambia mamako hivyo? Huo ni kama ni laana. Ndo mziki ambao wabongo wameufanya inavyokuwa. Ndo iko hivyo. Yeah.
Hebu nipe siri kidogo. Kwa huu muda ambao upo na Alikiba, labda kitu gani ambacho kinakuja kutoka kwa Alikiba ama kwako wewe na Kituga?
Sisi ni kama kundi na Kings Music Tanzania wanaijua, lakini sasa sisi tuko tumejiandaa na pia nina nyimbo na Alikiba inakuja. Na muda wote tunaiachia, na soon nadhani itaachiwa na mtanijua, atanitambulisha katika media zote kuwa mimi ni msanii wake mdogo kwake, ni mdogo wake, lakini niko tayari kufanya chochote katika game hii ya Bongo.
Ukikaa na Alikiba kitu gani ambacho anakushauri?
Au ananishauri mdogo wangu kuwa mnyenyekevu. Umeona, unajua haya maisha tu, tunajua hapa wamekuja wengi wametoka, kwa hiyo wewe kuwa mnyenyekevu. Unajua ukishamjua mtu wa namna hii ni mtu mzuri sana, naye kufuata akakwambia mdogo wangu ishi hivi, ishi hivi, ishi hivi, ni mtu mzuri sana kwenye maisha yako.
Alikiba.
Usimwache. Yeah.
Sasa tusikie ngoma yako kwa mara ya mwisho mwanangu. Unaimba ngoma za mapenzi ama inakuwaje?
Ngoma za mapenzi ninazo, ziko nyingi sana na nitazitoa. Yeah. Unajua mimi nafanya muziki wa rap. Ukicheka na nyano utavuna mabua na sio mazao. Sijaja kucheka wanaojichekesha na tema na nao. Sahi wanabweka hawa mafarasi shinda ni nao. Wachawi walikunja kabana wakapotea wao. Kufua najuaga ni mnoma freestyle balo. Hawacha wanajuaga kangwea sio size yao. Chap chap na kukawiza ama zangu ama zao. Chap chap na maliza frame yangu sio yao. Nimezaliwa sikopea wala wala sina spare. Mnaongea don't care, msijaribu compare. Swagi siwezi kupotea wala siwezi kuotea. Kimziki wenga amepotea, Kaksiwa amepotea, Kaksiwa amepotea. Na hii track sijatea, wana wana kusifia. Sometime napondewa na hama wake sio poa, wana snitch so fair. Watoto kiu mtawajua, uongo mbeu utapa. Si unajua.
Bwana, mambo ni moto.
Yeah, mo.
King, king, king.
King Music Shamba Boy.
Bwana, one love.
Alikiba sio mtu wa kujipendekeza. Hiyo halina ubishi. Alikiba sio mtu wa kujipendekeza. Hiyo halina ubishi.
Yaani kitu kama unavyoona bulldozer yani.
Mimi ndo kamanda. Mimi ndo kamanda.
Who are you? Funga mdomo wako.
Harmonize hamna kitu.
Tembo.
Hamna kitu kabisa hata kama ni nini.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.